Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. Unapofungua TikTok, unaamini wewe ndio unayeamua, right? Swipe ni yako, macho ni yako, muda ni wako, lakini ukweli mchungu ni huu. Kila sekunde unayokaa online, kuna mashine inakufanyia maamuzi kimya kimya. Hii sio stori ya app ya kuchekesha watu, ni stori ya sayansi ya kuteka akili za binadamu, vita ya data kati ya mataifa makubwa na algorithm ambayo imefikia level ya kutazamwa kama tishio la usalama wa taifa.
We'll either close up TikTok in this country for security reasons or it'll be sold.
Leo hatuangalii TikTok kama mtumiaji. Leo tunaifungua kama uchunguzi wa silaha za kisiasa zaidi duniani. Tupo na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
And as of today, TikTok is back.
True story, unapofungua TikTok unadhani unatafuta burudani, lakini ukweli ni huu. TikTok ndio inakutafuta wewe. Haijali uko Dar, Chugastan au Nairobi, au tuseme upo kijijini Sigimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi kama Zubeda wa Profesa J. TikTok inajua unapenda nini, unaogopa nini na ni video ipi itakufanya ukae sekunde 3 au zaidi. Episodi hii hatuzungumzii app, tunazungumzia akili yako. Umeshawahi kujiuliza kama TikTok ni app ya kuchekesha, kwa nini serikali ya Marekani iingie vitani na China kwa sababu yake? Kwa nini algorithm ilindwe kama silaha ya taifa? Makinika nasi. Kwenye episodi hii nikupe engineering iliyopo nyuma ya TikTok, biashara yake, geopolitics zake na zaidi ya yote, athari zake kwako, hasi na chanya. Stori iliyopo duniani ni TikTok, app ya social media inayosemekana ni ya kulevya zaidi duniani kutoka kwa wazee wa makarate China. Wamepewa option ya kuzika ama kusafirisha, kufungwa au kuuzwa kwa Marekani.
If you do approve, they're worth like $1 trillion. They're worth some crazy number. So I said, I'll approve, but let the United States of America own 50% of TikTok. I'm approving on behalf of the United States.
Mwishoni mwa Oktoba 2025 ilitangazwa rasmi kwamba Marekani na China zilikuwa zimefikia makubaliano ya mwisho ambapo Beijing ingekubali yaishe na kuhamishwa kwa shughuli zote za TikTok za Marekani kwenda kwa matajiri wa Kimarekani na washirika wao kwa thamani inayokadiriwa kufikia dola bilioni 14. Hii inamaanisha mamilioni kwa mamilioni ya wateja wa TikTok Marekani wanaweza kupata dozi yao ambayo ilishawakolea kabla ya Trump kuleta fitna.
There are those that say that TikTok has something to do with it. We did go on TikTok, and we had a great response. We had billions of views. They said, maybe we got to keep this sucker around a little while.
Na uteja wa TikTok haukuwa kiburudani tu. Kuna watu walikuwa wanaendesha maisha kupitia TikTok. Kuna biashara na wengine iliwapa identity ambayo haipo popote zaidi ya TikTok. Hata huku kwetu tuna watu ni mastaa wa TikTok, lakini app ikizimwa leo hawana cha kufanya na watu halisi wa mtaani. So ile identity na thamani yake ipo digital tu. Chini ya sheria mpya ya usalama wa taifa ya Marekani, TikTok ni silaha hatari ambayo lazima idhibitiwe. Na hapa ndipo utajiuliza why? Mbona sisi wanatuletea? Kifupi, vita hasa inahusu kitu ambacho watu wengi wameshawahi kukisikia, lakini hakuna anayekielewa kwa undani: algorithm. Yes, hili neno tumeshalitaja sana kwenye episodi zetu za nyuma na bado unalisikia sana. Algorithm ndio inayopendekeza video na content zote ulizowahi na unazoendelea kuziona online, ikiwemo hii. Ni mfumo unaounda maisha yetu kimya kimya kwa njia ambazo hata hatuzitambui. Na kinachoshangaza ni kwamba China ilivunja ungo wa teknolojia hii zamani sana, ikichochewa na mazingira ya kipekee ya soko lao na utamaduni tofauti kabisa na wa Ulaya na Amerika. Waliotembelea China watakubaliana nami kwamba kiteknolojia ile ni dunia tofauti kabisa. Lakini ili kuelewa kwa nini algorithm hii imekuwa kitovu cha mvutano mkubwa wa kijiografia kati ya mataifa makubwa, historia kidogo. Kuibuka kwa ByteDance. Picha linaanza na chali mmoja wa Kichina ndani ya Beijing.
Amekaa zake geto anasikiliza wanaume TMK wanaimba nikicheki majukumu yananiandama, oya jama umri unakwenda, wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Hujui unapokwenda.
Wakati huo alikuwa na miaka 29 tu na alikuwa amehitimu chuo kikuu cha Nankai. Kozi aliyoichagua ni software engineering baada ya kuhama kutoka microelectronics. Kwa kifupi, alikuwa Mr. Akili mingi, lakini life limekaba, ramani hazisomeki. Ameaswa sana na kila njia haitoi. Aliwahi kujiunga na startup ya usafiri kama Bolt yao iitwayo Kushun kama mmoja wa mainjinia wa mwanzo, na finally akawa mkurugenzi wa ishu za teknolojia. Alishiriki kujenga mifumo ya kusearch vitu online na miundombinu ya msingi ya kampuni hiyo. Baadaye alifanya kazi kwa muda mfupi Microsoft, lakini alihisi kubanwa na urasimu wa kampuni kubwa. Unajua tena watu magenius mara nyingi wana shida hii. Hawawezagi kukaa sehemu ambayo ina mipangilio maalum isiyobadilika. Wanataka flexibility ya kazi ambayo inawaruhusu kubuni zaidi. Aliondoka na kujoin kwenye startup ndogo zenye kasi na ubunifu zaidi. Jina lake ni Zhang Yiming. Na baadaye huyu mwamba alikuja kuanzisha ByteDance, kampuni mama ya TikTok na moja ya makampuni ya mtandao yenye thamani kubwa zaidi kuwahi kutokea China. Lakini kabla ya ByteDance, Zhang alianzisha startups kibao ikiwemo search engine ya app moja ya udalali wa kuuza real estate iitwayo 99 Fang mwaka 2009. Iliwavutia watumiaji, ikakusanya mitaji na kumpa Zhang ladha ya kwanza ya kuwa mwanzilishi wa kampuni from kuajiriwa. Lakini baada ya miaka kadhaa, Zhang alihisi kuwa sekta ya real estate mtandaoni haikuwa ile fursa aliyoitaka kutumia miaka 10 ijayo ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona kinachokuja mbele yake kwamba China tayari ilikuwa na mamia ya mamilioni ya watu wanaotumia internet kupitia kompyuta, lakini kufikia mwaka 2012 iPhone 4 na simu za bei nafuu za Android zilikuwa kwenye trend. Yale mafuriko ya simu za Kichina enzi zile, imagine huko China alikuwaje. Kwa mara ya kwanza idadi kubwa ya watu ilikuwa inaingia mtandaoni kupitia simu, sio PC tena. Mwamba akazoom dunia hii mpya ya simu, akagundua jambo moja muhimu sana. Kwenye kompyuta una skrini kubwa na keyboard, unakaa chini unaandika, unatafuta unachokitaka, lakini kwenye simu uko kwenye daladala, uko kwenye bajaji au sehemu na washikaji, umechoka au unafanya kitu kingine. Ni kazi kuandika maneno marefu kwenye search bar ndogo. Hapa ndipo Zhang alipounda idea hii ya mapinduzi katika era hii ya simu. Taarifa hazipaswi kusubiri zitafutwe, taarifa zinapaswa kukutafuta wewe. Na hapa ndipo uchawi wote ulipo. Zhang aliamua kujiuzuru kama CEO wa madalali 99 Fang na kuanza upya kabisa. Machi 2012 akaanzisha ByteDance na kuanza kusuka ambacho baadaye kingekuwa kile sisi wazee wa Guangzhou tunasema Jinli Toutiao, yani Today's Headlines, ambayo ilikuwa app ya habari za simu. Kuna stori kwamba mwaka 2012 akiwa anajitafuta, Zhang alikutana na mama mmoja aitwaye Wang Chong kwenye mgahawa. Akachora wazo lake kwenye karatasi ndogo, akamsogezea mezani, akamwambia cheki hii idea. Maza akaielewa pale pale na kuwa mmoja wa wawekezaji wa kwanza wa ByteDance. Ilimshangaza kwa sababu wengine wengi walikuwa wanaitilia shaka. ByteDance ya wakati huu ilikuwa startup ndogo sana, timu ndogo, rasilimali chache na mwanzilishi aliyekuwa anajaribu kuishawishi dunia kwamba AI driven feed inaweza kushinda poto za habari za media na search engine za Google. Zhang na wahandisi wachache walianza kufanya majaribio kwa kuzindua apps nyingi kwa wakati mmoja, vichekesho, memes na types mbalimbali, zote zikiwa zimesukwa kwa idea ile ile ya algorithm recommendation, wakijaribu kuona kipi kingeshika sokoni. Moja ya hizo products zao iliitwa Implied Jokes, feed ya memes za kuchekesha. Ilipata kiki na kumpa ByteDance ladha ya kwanza ya mafanikio. Lakini Zhang hakuridhika. Aligundua mapema kwamba memes zinakufanya ucheke, lakini hazikufanyi ubaki. Akawaza kama anahitaji kusuka kitu kikubwa na kinachojilinda kibiashara, alihitaji mfumo unaoweza kuwafanya watumiaji wakae kwa saa, sio sekunde au dakika. Na hapa ndipo kila kitu kilipoanza kubadilika.
PichaLinaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ni Agosti 2012, ByteDance ilizindua Toutiao. Wakati huo kila app ya habari China ilikuwa inaendeshwa na wahariri wa kibinadamu, walikuwa wanaamua nini ni muhimu. Yaani kipindi cha siasa maana yake taarifa unazoziona nyingi zinakuwa za siasa. Kipindi cha mpira maana yake makao makuu ya app wanasambaza content za mpira. Zhang alivunja mfumo huu kabisa. Aliunda algorithm inayochambua tabia za binadamu kwa vipimo simple kabisa. Hizi ndizo tabia app inayosoma kwako. Kwanza, ulisimama kwa milliseconds ngapi? Sio sekunde, inahesabu kwa milliseconds. Pili, posti ya siasa uliipita au ulisimama? Tatu, ulipoona posti ya umbea wa mastaa uliswipe au ulistop? Na mwisho ni mada ipi ilikufanya ukae na ipi uliikataa. Hii ilikuwa mwaka 2012 na lengo kuu la Zhang lilikuwa moja: algorithm itakaokujua wewe kuliko unavyojijua mwenyewe. Kwenye episodi zetu za nyuma kuhusu mitandao ya kijamii tulikuelezea jinsi wataalamu wa hizi system walivyosema sio kwamba watu ni wazembe kutumia muda mwingi online, ila hizi app zenyewe zimesukwa kulevya saikolojia ya binadamu. Unajua kuna vitu unavyovipenda na vitu unavyovihitaji. Tofauti yake ni kwamba vitu tunavyovipenda tunavijua kwa sababu ni lazima tumewahi kukutana navyo, ndio maana tunavipenda. Lakini vitu tunavyovihitaji unakuwa hauvijui hadi ukikutana navyo, kwa kuwapa watu kile ambacho akili zao za ndani zilikuwa zinataka, sio kile walichodhani wanataka. App hii mpya ya Toutiao ililipuka ndani ya miezi michache. Walikuwa na mamilioni ya watumiaji wa kila siku ndani ya China na kiwango cha matumizi kilikuwa juu kupita kawaida. Ukumbuke China ina zaidi ya watu bilioni 1.4 na internet ipo kila mahali, so ndani ya nchi tu ni kama nchi kadhaa za Afrika. Lakini kulikuwa na tatizo moja kubwa, walikuwa wanakuwa haraka sana, pesa zinatumika, mainjinia wa kufanya coding pia ni ghali. Mfano, injinia wa chini sana, yani junior engineer wa ByteDance, kima cha chini cha mshahara wake ni yuan 25,000 ambayo ni sawa na milioni 10 za kibongo kwa mwezi. Zingatia hicho ni kima cha chini cha mshahara. Mwaka 2013, licha ya idadi kubwa ya watumiaji, Zhang alikuwa anakaribia kuishiwa kabisa afunge ofisi. Akaanza kuzunguka kutafuta wawekezaji Beijing na Silicon Valley Marekani. Ndani ya mwezi mmoja alikutana na zaidi ya wawekezaji 30, karibu wote walimkataa. Hawakuona alichokuwa anakiona. Walimwambia mashine haiwezi kuchuja utamaduni. Hapa ndipo hii story inageuka kwa namna ambavyo watu wengi hawaijui kiundani kuhusu TikTok. Mmoja wa wawekezaji alielekezwa kukutana naye ni mshikaji mmoja wa Singapore aitwaye Shou Zi Chew, ambaye leo tunamjua kama CEO wa TikTok, aliyekwenda kuhojiwa na bunge la Marekani. Wauni wakamtwanga maswali mazito na mengine ya kiwaki hadi unamuonea huruma. Huyu jamaa nimekwambia ni raia wa Singapore, lakini walikuwa wanamuuliza kama anashirikiana na serikali ya China.
So you said today, as you often say, that you live in Singapore. Of what nation are you a citizen?
Singapore, Senator.
Are you a citizen of any other nation?
No, Senator.
Have you ever applied for Chinese citizenship?
Senator, I served my nation in Singapore. No, I did not.
Do you have a Singaporean passport?
Yes, and I served my military for two and a half years in Singapore.
Do you have any other passports from any other nations?
No, Senator.
Have you ever been a member of the Chinese Communist Party?
Senator, I'm Singaporean. No.
Have you ever been associated or affiliated with the Chinese Communist Party?
No, Senator. Again, I'm Singaporean.
Okay.
Nikupe kastori kadogo. Singapore ni nchi ya Wachina. Yes, in case you don't know, zaidi ya asilimia 75 ya Wasingapore ni Wachina kiasili. Wanafuatiwa na Wamalei kwa asilimia 15. Kwa hiyo elewa, kuna Wachina kutoka China na kuna Wachina kutoka Singapore. So usidhani kila Mchina anatokea China. Ni kama ambavyo sio kila Muhindi anatokea India na sio kila Mwarabu anatokea Oman au Saudia. Wengine ni ndugu zetu wa Pemba tu tunaojuana kwa viremba.
Wachina wa Singapore ni wale ambao mababu zao walikimbia nyundo ya kikomunisti ya mzee wa kazi Mao Zedong, wakateseka kuijenga Singapore from zero baada ya kutelekezwa na Malaysia. Unajua, maeneo mengi ya dunia tumezoea, utasikia eneo dogo fulani wanataka kujitenga na nchi fulani, lakini hatujawahi kusikia nchi fulani inataka kujitenga na eneo lake dogo fulani. Lakini ndicho kilichotokea kwa Singapore na Malaysia. Yaani ni kama leo usikie Tanzania imeamka ikamwambia mkuu wa mkoa wa Mtwara, kuanzia leo hatuwataki, fanyeni mambo yenu, na Konde Boy na Harmorapa wataanza kuishi da kwa visa. So aliyekuwa mkuu wa mkoa au tuseme meya wa jimbo wakati huo, Lee Kuan, ambaye leo ni baba wa taifa wao, ndo alibidi awatangazie wananchi wake huku machozi yakimtoka kwamba oya wauni, kuanzia leo huku ni kijenge juu, mimi ni JCB na nyie mtaitwa watengwa. Kwa hiyo ukisikia pa ujue imekukosa. So mzee Lee aliwaunganisha na ndani ya miaka 25 tu maajabu ya Singapore tunayasikia. So nimekupa kastori kuelewa kwa nini viongozi wa USA walikuwa wanahisi huyu mwamba ni Mchina, lakini pia uelewe kwa nini jamaa wa Singapore ni boss kwenye kampuni iliyoanzishwa na Mchina. Wote ni Wachina.
PichaLinaanza.
Bwana, huu hondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Mwaka 2013 hakuwa mfanyakazi wa ByteDance, alikuwa ni DST Global, kampuni kubwa ya uwekezaji yenye ushawishi mkubwa kwenye teknolojia duniani. Tofauti na wengine, Brother Shou aliona kitu ambacho hawakuona. Zhang hakuwa anasuka app ya habari, alikuwa anatengeneza injini ya kutabiri tabia za binadamu. DST Global ikawekeza karibu dola milioni 10 na hapo kila kitu kilibadilika. Toutiao ilikuwa kwa kasi ya ajabu, ikavuka watumiaji milioni 100. Mapato ya matangazo yakatoka sifuri hadi mamia ya mamilioni ya dola kwa mwaka. ByteDance ikageuka kuwa soko la data na matangazo China. Na hapa ni kabla hawajaingia kwenye video. Kwa wastani mtumiaji wa Toutiao alikuwa anatumia dakika 76 kwa siku kwenye app, muda mrefu kuliko watu wengi wanavyotumia Instagram au Facebook leo. Na hapa ndipo aliyakumbuka maneno ya Mahatma Gandhi: "First they ignore you, they laugh at you, then they fight you, then you win." Kwanza watakupuuza, kitakachofuata watakucheka, then vita itaanza, then utashinda. Kweli vita ilianza. Picha iko hivi: wakati ByteDance inakuwa, ilikuwa ndani ya bahari iliyojaa mapapa. China ilikuwa inatawaliwa na majitu matatu: Tencent, Alibaba na Baidu. Hawa Tencent ndio wamiliki wa WeChat ambayo ni kama WhatsApp yao. Mwaka 2016 kulikuwa na taarifa kuwa Tencent na wengine walitaka kununua ByteDance kwa takribani dola bilioni 8. Zhang akawaambia, msiniambie hivyo mimi. Labda nikitaja bilioni 8 unachukulia poa, lakini kwa lugha simple, kujenga kilomita 1 ya reli ya SGR ni shilingi bilioni 20 mpaka 25. Hiyo pesa ambayo Zhang aliikataa ni sawa na trilioni 21 za Kitanzania ambazo zinatosha kujenga urefu wa kilomita 850 ambao tuseme ni kutoka Dar hadi Mwanza. Yes, hiyo pesa alitaka kulipwa mtu kisa kiapp cha kwenye simu tu na akakataa. Hii ndio thamani ya attention yako online. Aliwaambia timu yake, wanachokiona ni thamani ya miezi 24 tu ijayo. Mimi ninaona kitu kikubwa zaidi. Mabosi wa Tencent wakamaindi, vita ikaanza, na vita hii ndio inspiration iliyolazimisha ByteDance kuunda algorithm yenye nguvu kiasi kwamba hata serikali ya Marekani ikaanza kuiogopa. Hapa sasa tunazama deep kwenye somo la science na teknolojia. Kuna science na teknolojia. Hii ni science ya teknolojia. Makinika nasi.
PichaLinaendelea. Hii ni madini.com.